Hi guys, there's something I want to talk about. There's something I've observed. TikTok is killing people. TikTok is taking lives. TikTok is consuming lives. I'm starting to believe that this app is Illuminati. Kwa sababu strange things are happening. Strange things are happening on TikTok. And I'm seeing myself deleting the app. As much as it is entertaining, lakini it's scary. It's so scary. Hawa watu ambao mnaona wana usher people with gifts. 11 lions, 10 lions, I don't know, 5 universes. That's money, and a lot of money. Who gives free money to someone you don't know just like that? Hivyo tu. Mtu anakupea tu pesa hivyo tu, bure bure tu. Millions of shillings just like that. Let's pause and think. Hata kama ni tajiri kiasi gani, hana kazi na pesa yake. Apeane millions huku, apeane laki huku, apeane laki tano huku, apeane millions huku. So msifurahie hizo gifts sana. Msifurahie hizo gifts sana. There are people kwa hii app, they are out to eat people. Our people are being eaten because of ignorance. Sacrifices left, right and center. Kama hamuamini Chira amekufa, amekufa juzi. Someone has sponsored his burial. 850,000 ametoa yote, and that's how those people work. That's how they work. After taking you, they have to sponsor the burial. Open your eyes, guys. Mi wacheni ni sote kwa kaka hii kazi yangu, I'm in my office. Wacheni ni sote hapa nako kasalari kangu kadogo. I don't want any gift. Sitaki gift. Fungueni macho. Open your eyes, guys. Open your eyes. The Bible says, my people perish because of lack of knowledge. We are being taken into a spirit life without knowing. Because those gifts are money. It means you are eating money from that kingdom. You cannot survive, my friend. You can't. It's just a matter of time. I don't want any gift kwa hii app. And I don't want to be famous. Sababu hao wenye wametrend sana ndo wanaenda. They trend, they get gifts, ndo hao wanaenda. Guys, tufikirie sana. Bye.
Jamani, guys, mmesikia Chira was sacrificed. Huo si mimi nimesema hivyo. But guys, do you, yani umekaa ukaangalia hii kitu? Just angalia gift zinapeangwa nani kwa TikTok. Hata mimi mwenyewe mi sitaki hizo gift cause guys, ukiangalia tu vizuri au watu wanapewa cause wamefanya nini? Hizi gift za Marions, za ma universe, hizo vitu zote zenye huwa zinapewanwa vitu kubwa kubwa ni pesa. Na let me tell you guys, kitu ya kwanza nasikianga hiyo Lion it's worth 35K pesa ya Kenya. Just imagine mtu amepewa 35,000. Just imagine mtu amepewa like 10 or 20 or 50 mpaka 200. Yani mtu anapewa 200 lions tu siku moja.
Hizo ni pesa, yani kwani huyu mtu mwenyewe hana kazi na pesa? Yani yeye mwenyewe huwa ana benefit na nini? Do you think? You know, 'cause sifikiri kuna mtu mwenye atakuja kupea watu famous. Mbona huyu like King Roso hajai chukua hizo pesa akapeleka maybe kwa watu wenye maskini, watu wenye hawana kitu? Anachukuanga tu wale watu famous kwa TikTok ndio ana gift hizo marion. Mbona okay, au like tuseme watu kama akina Nyako tunaonanga sometimes wanachukua hizo vitu wanaenda wanasaidia watu wengine. But do you think mbona huyu au watu wanapeana hizo gift kubwa kubwa, the royal family? 'Cause nasikianga wakijiita the royal family. Guys, mimi kwanza sina royal. Mi sina royal. Woi, tafadhalini, tafadhalini. Mi I'm just talking. Mi sina royal, tafadhalini. I'm just talking. So the royal family, hao watu kwani wako na pesa mingi aje za kupatia kila mtu? Ah, guys, like huyu King Roso, the whole of last year I think yani hakuweza, yani ni kama alipeana like tuseme like something like almost 1 billion Kenya shillings money in TikTok, na anapeanga gift wale watu famous tu peke yake. Mi sijai ona ati akienda kwa karife kako tu hivi hivi alafu anapeana hizo gift. Hakuna. Huwa anapatia wale watu wenye wako famous. Sasa hizi pesa lazima, okay, ukitoa lazima kuna ile benefit. Wao huwa wana benefit nini na hii app? Unaona? Kitu ya kwanza, huyu mtu hakuna kitu ana benefit nayo, 'cause unajua TikTok gift sana ndio huwa zinasaidia watu, na pia kuna advertisement. Kama sasa unitafute mimi niko na app yangu, uniambie nataka uni advertise kitu fulani, maybe ni viti, ni nyumba, ni magari, vitu kama hizo. Sasa mimi unanilipa. So TikTok inafanyanga kazi hivyo. If it's not gift, kwa hizo life mtu anaenda unakaa, mtu anakuja na kugiftia, hiyo ndio faida yenye utapata. But just know, hawa jamaa kitu ya kwanza si watu wenye sasa famous inakuja tu pale wanapeana. Huyu mtu hajawahi reveal face yake, hakuna mtu mwenye anajua face yake inakaaje. Tunasikianga tu King Roso. Unasikia hata Nyako ye mwenyewe hiyo dream yenye, sijui kama mlisikiza hiyo dream yenye, video iko tu hapa chini, mtaiangalia mtaiona. Hiyo video nimesema caption iko BRIAN CHIRA versus King Roso versus Freemason. Utaona hiyo video, utasikiza Nyako akisema venye aliota na huyo King na venye alikuwa amemkujia na venye Nyako alistuka. Guys, do you think hizi pesa ni clean money? And if not, hata mapolitician guys, yani au watu wenye unaonanga ni mapolitician huwa wanapeana pesa, hawapeanangi kila siku. Wanapeananga tuseme kama wanataka, kuna ile time ya politics wanataka wachaguliwe, hiyo ndio time wanamwaga pesa. But after that, ujue huyu mtu after that akienda parliament atakuwa analipwa. Na hapo unapatanga sasa hata tena hawatoi hizo pesa vile, wanatoa tu kidogo, na ndio washaingia kwa mikono ya gava. Huyu mtu sasa yeye mwenyewe anatoa pesa wapi? Huyu mtu anashindanga kwa live, yani most of the time utamuona kwa akiingia kwa live, kwani ananga kazi yenye huwa anafanya. Guys, mimi sijui mambo mingi ya hizo gift, but lazima kuna kitu, something it's not adding in TikTok, something it's not adding about all this gift, yani vitu za bure na si pesa kidogo. Mtu kama Nyako kuna time alipewa 200 lions, 200 lions multiply by 35, niambie ni pesa ngapi? Hebu niwafanyie hiyo hesabu hapa. Mi siwezi, hiyo siwezi fanya na akili tafadhali. Sina time ya kuchosha akili yangu. Acha tufanye calculate. That is 35,000 multiply by 200. Hizo 200 ni lion. Guys, unajua alipewa 7 million. By this zilikuwa zinasemekana ati alipewa 10 million, but let me tell you it's 7M Nyako tu peke yake. Na ujue huyu King kuna watu wengine pia alikuwa anapatia akina Peter Kioi, akina yani wale watu walikuwa wanaingia kwa hizo life alikuwa anawapatia hizo gift. Huyu sasa ni King Roso ndio amesimamia hiyo mazishi ya Chira yote.
Akasema mimi nitalipa. Hizi pesa huwa zinatoka wapi? Hizi hata kama ni minister, hata kama ni nani, hizi pesa zinatoka wapi? We, mi sitaki kuongea sana. Wenye wataenda tafadhalini, bye bye. Hii life the life is short. Pewa pesa na ukule haraka haraka kabla we ukujiwe na uende nazo. We, hii life manzi. Watu yani wanapenda tu vitu za bure. Guys, kuna kawimbo kanasemanga ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake, yani shetani hana kitu yake, so huyu anapewa anakuja kupeana ndio yani, alafu tena shetani hata hana kitu ya bure, yani atakupatia but lazima atakuja achukue chenye amekupatia. We, mi siongei sana guys, but just know that si majina tu tunaonanga Freemason ama nini, just know hizo vitu zipo na watu yani wana inaitwa aje, yani watu wamejihusisha na hizo vitu, people are acting, people are so much in it, people are yani wana believe sana ha? In Freemason kuna watu wengi sana wana believe, na kuna watu wengi sana wana believe about all those sacrifice and you know whichever. So be careful about all this gift zenye huwa zinagiftianwa. Ukweli kuna watu wenye huwa wanagiftiana na roho safi, but on the other hand ni poa mtu unaangalia ni nini unagiftiwa, yani isikuje ukajipata kwa shida. Yeah, so guys, kuweni wakati mwema na wapenda sana and see you in the next video. Much love.